Sifa5 TV hii leo tarehe 7 mwezi wa 9 2025 tumewasili kata ya Miono, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, kwenye jambo la Kikaro Sport Club. Na hili unaliona hapa ni eneo ambalo walilofanikisha Kikaro Sport Club kununua kwa ajili ya kiwanja cha klabu. Na hawa unaoona hapa ni viongozi wa Kikaro Sport Club wakiwa katika eneo hili ambalo linatarajiwa kujengwa uwanja wa kisasa kwa ajili ya Kikaro Sport Club. Na viongozi kuna machache ambayo wameyazungumza. Kikubwa, viongozi hawa wanahitaji ushirikiano wa wananchi na wadau mbalimbali na hata wale pia waliokwama njiani kwenye swala hili la uwanja, kwani walikuwa wengi zaidi katika mwanzo, lakini kumalizia imekuwa changamoto.
Tulikuwa na gharama ambayo ilikuwa kiu yetu, lakini ilikuwa kiu ya wapenda michezo wengi wa kijiji chetu cha Kikaro, na si nyingine. Hili eneo unaloliona lote limenunuliwa kwa sababu ya maendeleo ya
Je, mnawashauri vipi wale viongozi ambao mliokubaliana nao kwa pamoja, mwisho wa siku wakatwamia njiani, wakawaacha watu wachache katika kufanikisha hili jambo?
kitu kimoja. Swala lolote la kimaendeleo si kana kwamba wote watahusika katika maendeleo. Pia kaa ukijua kwamba katika jambo lolote lenye heri kuna mwingine atapinga juu ya heri hiyo hiyo, lakini mwisho wa siku nyewe mnailipambania eneo likishakamilika, ile ni mali ya watu wote. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunajijua. Kama unavyoona hapa kuna nakala za ununuzi, lakini pia hizi ni fomu nyingine, fomu maalum zinaonyesha ni wakina nani ambao kipaumbele katika kupambania hili eneo. Si kana kwamba tutawatoa watu, hapana. Kama nilivyotanguliza kusema, leo hii hata kwenye upande mfano wa kisiasa, uende sio hatupo kisiasa. Unaweza ukawa unapenda chama fulani, chama fulani hukipendi, lakini kwenye swala la maendeleo akishapita mmoja, basi wote lazima tumuunge mkono na tufanye maendeleo kwa pamoja. Sasa leo kweli wapambanaji ni wachache, lakini tumepambana kwa niaba ya watu wote wapenda michezo na vijana wetu kwa ujumla.
Naomba ushirikiano wao.
Tunaomba ushirikiano wao. Kwa wale ambao walikuwa wanadhani hatutofanikisha kwa kutuacha na kwa kututupa, hapana. Si tumefanikisha. Tumefanikisha kwa nguvu zetu, kwa weledi wetu. Tuna viongozi makini, tuna katibu hapo unayemuona ndo mratibu wa mambo yote unayoona kwamba maendeleo yote yeye ndo anahakikisha mipango inakwenda vipi. Umeelewa? Lakini tuna kiongozi mkubwa, kaimu mwenyekiti, naye pia hakutuacha nyuma moja kwa moja.
Chamwile pambana kwa umoja wetu.
Kina Chamwile, ndugu yetu bwana Mokiwa Rajabu Bana leo hakuwepo hapa kutokana na dharura, lakini pia naye ni mojawapo ya kuhakikisha eneo hili linapatikana na linabakia mikononi mwetu kama timu, ili lije lisaidie vizazi vya leo na vizazi
Inabaki mkononi kwetu.
Vijana
vijavyo.
Kalo
Sport Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Ushindi ni wetu.
Bwana Bigi, unalizungumziaje swala la uwanja kwako binafsi kwanza, kufanikisha swala hili kulikomboa hii leo tarehe 7 mwezi wa 9 2025?
wasubiri pichi. Wasubiri pichi tu.
Wasubiri pichi.
Wasubiri pichi.
Boli lipigwe.
Kwa sababu hata mbuyu umeweza kama mchicha.
Ni kweli. Unaambiaje ambao
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Nini? Utengano nini?
udhaifu?
Udhaifu.
Unaambiaje ambao wale watu ambao walikuwa wanawakatisha tamaa viongozi, naamini kwa safari watu hawa hawawezi kukosa.
Kikubwa ni moyo na nia.
Nenda kuchukua pikipiki njoo.
Ukiwa mpenda michezo na ukiwa mwana michezo, hasara ni moja ya faida katika michezo.
Mfuko wa nyuma wapi? Kweli.
Mchezo ni kutoa, yani faida tutakuja baadaye.
Kweli. Kweli. Walikuwa kina mzee Magoli huko.
Sisi tumepambana, tumefanikisha, tumekuja kupata uwanja, wengine watakuja kucheza na watafuja hapa hapa. Ingali sisi ndo tumepambania swala. Kwa hiyo kubwa ni umoja tu unatakiwa kuunganishwa.
Ndugu katibu mratibu wa mambo yote ya Kikaro Sport Club, unazungumziaje swala la upatikanaji wa uwanja leo hii tarehe 7 mwezi wa 9 2025?
Kwanza mimi Niwapongeze viongozi niliokuwepo nao mwanzo mpaka leo hii tumefikia hapa, maana safari ilikuwa sio ndogo, kwa sababu tulikuwa viongozi tunapambana swala hili, karibuni viongozi wangu tulikuwa viongozi 17, lakini katika viongozi 17 hao tumebakia viongozi watano, watano kwa sita, yani wa sita huyo anaingia na kutoka, na maana tupo viongozi kamili mpaka muda huu ni watano.
Tumebaki watano.
Lakini watano sisi tulitafakari, kwa sababu pesa ni nyingi inayotakiwa, lakini uwezo wetu ni mchache, lakini hatujakaa nyuma, tulipambana kufikia malengo. Tulizumuni letu lilikuwa ni eka 4 kwa ajili ya pinchi ya viwanja viwili, lakini kwa sababu nguvu yetu, lengo letu ni kutimiza kauli ya michezo katika kata hii ya Miono, kwani kata nzima ya Miono hasa katika vijiji vyetu vitano hivi vya hapa mjini, yani uwanja vilivyokuwa ni viwanja vya taasisi. Hivyo tukahitaji Kikaro Sports Club kama Kikaro Sports Club iwe na eneo la uwanja wa kujitegemea wenyewe.
Tuna uwanja wetu.
Tulipambana tukasema sasa twende tukakomboe kwanza pinchi ya kiwanja kimoja kikubwa. Nyingine viongozi wenzetu ambao wenye malengo yao pia ya kukaa karibu na uwanja kama kuwa karibu na vijana wao pia wapate maeneo hayo. Leo hii natamka rasmi kama katibu kwamba pinchi ya kiwanja kimoja hatuna deni, kinachobaki tunatengeneza pinchi ya kiwanja hicho, tutafanya ushirikiano kwa pamoja, timu zetu mbili zote ya watoto na ya wakubwa tutakuwa nayo pamoja katika mazoezi na katika swala zima la mechi. Lakini niwaambie wale wote walioishia njiani, tunasema hivi, swala limekwisha, tumepambania. Tulipobaki hivi sasa ni kuja kutengeneza pinchi ya uwanja, kung'oa visiki, kuweka levo na kuandaa uwanja kwa ajili ya watoto kufanya mazoezi na kufanyia mechi zetu.
Siki.
Sasa tunasema hivi, kiongozi siku zote hana kinyongo na mtu. Kiongozi watu wote ni wa kwake. Sasa wale wote ambao walituacha nyuma, tunawaomba tushirikiane siku ya tukio, tukisema kwamba tutatumiana message tuje kung'oa visiki.
Kung'oa visiki. Visiki.
Tutaandaa uratibu wa kuratibu zoezi la kula kuanzia asubuhi mpaka mchana katika eneo hili.
Atamwagwa mbuzi hapa, atadondoka mbuzi.
Wao wanaogopa hasara.
Watakula kuanzia chakula asubuhi, breakfast ya chai, mchana na
Sisi tushakia kitu tuje kung'oa visiki leo.
Hata lo bwana wewe,
mpaka jioni.
Pesa makaratasi.
pesa makaratasi.
Tutaratibu swala hilo, tutang'oa visiki kwa pamoja. Baada ya hapo, tutakuja kuratibu zoezi la trekta lije kuchimbua kuweka uwanja wetu revo.
Sawa.
Hivyo tunaomba tushirikiane kwa hatua zinazofuata, wasione kwamba labda tunajisikia aibu au mnaoga vipi. Sisi ni viongozi, tumeamua kutumikia hili kwa moyo mmoja, na ndio maana hata juu tarehe 7 hii niliwatumia message wote wafike kwa swala la kukomboa uwanja. Mtu awe nacho afike, awe nacho awe hana afike. Lakini labda walichukulia kwa kuwa ni swala la pesa, wakasema hatuwezi kufika, na ni wengine niliwapigia simu, lakini watoe shaka kwa hilo. Tupo pamoja na wao, tunahitaji ushirikiano wao, tuje kutoa visiki katika uwanja wetu siku itakayoipanga, na tuje kufanya shughuli zetu kwa pamoja. Asanteni sana na wakaribisha wadau wote wa michezo katika timu yetu ya Kikaro Sports Club.
Naam.
Tunasema dakika ni yetu, ushindi
Ushindi
Ushindi ni
ni wa kwetu, na ushindi wetu ni nguvu yetu na
ni wetu.
la mwisho kabisa ambalo
ndio umoja wetu.
Tunakusikiliza hapo ndugu.
mimi naiomba kwanza na sisi hii timu makao yake makuu ni kijiji cha Kikalo, lakini huu uwanja tumeununua ukiwa ndani ya kijiji cha Mkwajuni. Kwa hiyo ombi letu kubwa kama viongozi wa timu, lakini kama wapenda michezo kwa ujumla, tulikuwa tunaomba katika ngazi zote mbili, ngazi ya kijiji cha makao makuu kijiji cha Mkwajuni, lakini pia na uongozi wa Kikalo kwa ujumla. Tunaomba pale tutakapokuwa tunakuwa na uhitaji wa kuhitaji jambo lolote la kusaidiwa na serikali zetu, tunaomba mtusapoti na mtuunge mkono, lakini sio katika ngazi ya vijiji tu. Hii ni michezo ambayo inajumuishwa katika ngazi ya kata kwa ujumla. Tunaomba na viongozi wetu wa kata kwa ujumla mtusaidie sehemu ambayo tunadhani tunahitaji kupata msaada wenu, msaada wa kimaendeleo, msaada wa vifaa vya kusafishia eneo letu. Tunaomba mtusapoti kuanzia mtendaji wa kijiji cha Mkwajuni, mtendaji wa Kikalo, pamoja na mwenyekiti wa kijiji, pamoja na wajumbe wa serikali zote mbili, lakini pamoja na mtendaji kata.
Diwani.
Bila kusahau na diwani wetu ambaye kwa idhini na Mwenyezi Mungu atakayepatikana, kwa sababu bado chaguzi bado Ziko mbele yetu. Tunaomba viongozi wote wa serikali ambao watakayepatikana wajue kabisa kwamba tumepambana, tumehangaika kuhakikisha kwamba uwanja unapatikana. Uwanja umepatikana, tuna imani maendeleo pia yatapatikana. Asanteni. Kikaro Sports Club, ushindi ni wetu.
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu. Kikaro Sport Club, zungumza mambo mengi sana kuelekea katika safari hii ya kupata uwanja kwa ajili ya timu ya Kikaro Sport Club.
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Basi bado wanahitaji ushirikiano wenu wananchi wa Tanzania na ambao wale sio wa Tanzania, kwa sababu mpira ni ajira kwa vijana. Mimi umri wangu siwezi kucheza mpira, ila nawaandalia vijana wangu ama vijana wenzetu ambao wanakuja vizazi vijavyo waje kuchezea katika pichi hii ambayo iliyonunuliwa, uwanja huu ambao umenunuliwa hii leo tarehe 7 mwezi wa 9 2025. Deni lote limekamilika. Uwanja mkubwa kabisa unaona eneo hili ni la kwa Mkodongo katika kijiji cha Mkwajuni.
Cha Mkwajuni.
Basi ndugu zangu, wale ambao walikata tamaa katika safari hii, tunaomba ushirikiano kwa ujumla. Naongea kama mimi Juma Muhidini Sifa ama afisa masoko wa Kikaro Sport Club. Nimetoka zangu Dar es Salaam kuja huku kwa ajili ya ili swala la uwanja. Nashukuru Mwenyezi Mungu swala hili limekamilika, tumelimaliza, na hapa tutaendelea katika majukumu mengine kusafisha eneo hili na kwa ajili ya kuweka levo na kuandaa maeneo ambayo kupanda nyasi ili ziweze kuota vizuri na vijana waweze kucheza hapa, na ligi zitaendelea na malengo makubwa. Tutapiga fence hapa na tutapata mapato makubwa sana na vyanzo vingi. Kama afisa masoko nitaendelea kupambana katika hatua na hatua kuhakikisha klabu inapata bidhaa ama faida mbalimbali kupitia miradi yake. Inshallah.